Yes, hapana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kituo chako bora waja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, hapana moja story ambazo zinaendelea kumekeda hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa bana, kwenye moja interview ambayo ameifanya siku ya jana kupitia kituo cha habari hapa nchini Tanzania kinachojulikana kwa jina la Wasafi FM, amezungumza kusema ya kwamba sio lazima Diamond Platnumz bana amuoe mwanae Zuchu, hata mwanaume yeyote yule ambaye atakuwa anaendana na Zuchu, kwa maana kwamba endapo kama Zuchu atamlizia mwanaume huyo, basi ni ruhusa kumuoa mwanadada huyo bana, kwa maana kwamba Zuchu hakuumbwa kwa ajili ya Diamond Platnumz bana. Kauli hii kiukweli imezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya hii kauli kutokana na mama mzazi wa Zuchu kuonekana kwamba kama vile aoneshi ushirikiano wa kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na maneno mengi kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile mwanae Zuchu amekuwa akijipendekeza kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na pia kumekuwa na maneno mengine ambayo yakizungumzwa kwa mitandao hii ya kijamii kuonekana kwamba mama mzazi wa Zuchu pamoja na mwanae Zuchu amekuwa ni watu ambao wakimloga bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda Zuchu bwana. Kwa hiyo kitu hiki inaonekana kwamba kama vile kinamkwaza sana mama mzazi wa Zuchu, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe Zuchu kuwa karibu sana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba mama mzazi wa Zuchu amekuwa kama vile hapendi hivi kumuona Zuchu akiwa na Diamond, na hii ni kutokana na maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuonesha kwamba wale hawa wamekuwa akijipendekeza sana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ndio maana mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, ameona afunguke siku ya jana kusema kwamba sio lazima Diamond Platnumz bana amuoe mwanadada Zuchu. Zuchu anaweza kuolewa na mwanaume yeyote yule ambaye atakayekuwa amemlizia bwana. Ni kitu ambacho kimeonyesha kama vile mama mzazi wa Zuchu ameongea kwa jazba sana baada ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wao wamekuwa ni watu ambao wakijipendekeza sana kwa mwanadada amini kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, yeye na mwanadada Zuchu ambaye ni mwanae pale. Lakini kulikuwa na story ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba siku ya juzi mwanadada Zuchu bana alimpeleka bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa mama mzazi wa Zuchu huko Zanzibar bana, kitu ambacho amezungumza mama mzazi wa Zuchu juu ya hii tuhuma ni kwamba kiukweli yeye hakumpokea Diamond Platnumz huko Zanzibar, na anasema kwamba afahamu ya kwamba Diamond Platnumz bana na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Kile kitu ambacho nafahamu ni kwamba Diamond na Zuchu bana ni mtu na bosi wake. Hii kauli bana imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii na watu wote wakiwa wanamshutumu mama mzazi wa Zuchu kuonekana kwamba kama vile Diamond Platnumz hivi na yeye hawana ushirikiano, na hii ni kutokana na mambo ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wao wamekuwa ni watu ambao wakijisogeza sana kujiweka karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba maisha yao hivi sasa wamekuwa wakitegemea sana uwepo wa Diamond ili waweze kuishi bana. Ni kitu ambacho huenda ikawa labda mama mzazi wa Zuchu amekuwa akikikwepa sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba maisha yao wao wanamtegemea sana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ndio maana mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akijiweka karibu sana na ndugu yetu Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo baada ya mama mzazi wa Zuchu bana kuzungumza kauli kama hiyo, kumeibua mijadala na sintofahamu nyingi sana kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba huenda ikawa labda mama mzazi wa Zuchu amezungumza hili, ukiachana na hayo ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba yeye na mwanae Zuchu amekuwa akimloga Diamond ili azidi kumpenda mtoto wake, ili azidi kumchuna bwana mkubwa Diamond bana. Imeonekana kwamba pia hata mama mzazi wa Diamond Bi Sandra bana naye pia amekuwa ni mmoja wa watu ambao kama vile waoneshi ushirikiano wa bwana mkubwa Diamond bana kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu, na ndio maana mama mzazi wa Zuchu pia amekuwa ni mtu ambaye kama vile anajiondoa kwenye hiyo dhambi ya kuonekana kwamba kama vile yeye anajikomba komba kwa bwana mkubwa Diamond bana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia hata mama mzazi wa Diamond naye ni mmoja wa watu ambao wanashiriki kuonesha kwamba kama vile wahitaji Diamond Platnumz aendelee kuwa na mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na kauli ambazo zinazungumzwa na mwanadada Mange Kimambi ya kwamba mama mzazi wa Zuchu na mwanae Zuchu amekuwa ni watu ambao wakimloga bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu, na ndio maana mama mzazi wa Diamond anaona kwamba kwa nini mtoto wake apitie mambo yote haya wakati wanawake ni wengi bana. Kwanza alishakuzungumza kusema kwamba Zuchu na Diamond hawaendani kwa sababu Diamond bana ni bosi wa Zuchu, kwa hiyo ni ngumu sana bosi kutoka na mfanyakazi wake. Endapo atakapokuwa amefanya hivyo, basi huenda ikawa labda amejidhalilisha pakubwa sana, kwa sababu bosi akitoka na mfanyakazi kuna kimoja kinaweza kikaharibika, aidha kazi au mapenzi. Kwa hiyo ni ngumu sana bosi kujihusisha na masuala mazima ya mahusiano. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ndio ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media kwamba Mama mzazi wa Zuchu bana amezungumza siku ya jana rasmi kusema kwamba sio lazima mwanadada Zuchu aolewe na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Zuchu anaweza kaolewa na mwanamume yoyote yule ambaye Zuchu atakayeona anaendana naye, kwa sababu kumekuwa na mizozo mingi kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu kama vile anajikomba komba sana kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao Diamond. Kwa hiyo mama mzazi wa Zuchu aliongea hivi kama vile kwa ghadhabu na hasira ambazo zinasababishwa na baadhi ya watu mbalimbali kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana wawili hao wamekuwa wakimtegemea sana bwana mkubwa Diamondplatnumz ili waweze kuendesha maisha bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba kauli hii ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu kumzungumzia bwana mkubwa Diamondplatnumz kwamba Zuchu sio lazima aolewe naye, anaweza kaolewa na mwanamume yoyote yule, unahisi kwamba Diamondplatnumz ataipokeaje kwa sababu alishatangaza mpaka tarehe rasmi ya kumuoa mwanadada Zuchu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kujiweka karibu au kuwa mwanachama wetu, maana kadri tunapost habari zetu itakuwa sana kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.